Umewekwa mahali pale. Yaani Mungu anakusudi ni kwa hiyo nafasi ambayo amekuweka.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba ni kwa ujanja, si kwamba ni kujuana na mchungaji, lakini hiyo neema imekubeba, hiyo neema imekutafuta kama vile Esther alitafutwa.
Hallelujah. Aha. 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 Fanya kazi ya Mungu.
Hiyo neema itafute wengine, hiyo neema ilete wengine, hiyo neema ilete wengine, kama vile Esther alitafutwa akiwa mbali.
Mm. Eh. Aha. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hiyo neema, maandiko yananiambia hata Daudi akiwa kule misituni alitafutwa na hiyo neema ya Bwana. Hiyo neema italeta maintercessor, hiyo neema italeta waimbaji, hiyo neema italeta wachungaji katika nyumba hii.
Mm. Mm. Eh. Eh. Eh.
Tutakapoenda, tukirudi tutarudi tena, lakini watakuwa mmejaa.
Eh. Eh. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm.
Kuna jambo Mungu ataenda kutenda katika mji huu.
Yes.
Kuna mambo Mungu ataenda kutenda katika madhabahu haya kupitia mtumishi wake atakaposimama katika anga za maombi.
Hallelujah. Hallelujah. Uh-huh.
Kuna kitu kitatendeka katika ulimwengu wa roho.
Uh-huh.
Wewe kilichoko, tayarisha moyo wako ukaweze kupokea jinsi Roho wa Mungu atakaponena, jinsi Roho wa Mungu atakapotembea.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Yaani wajiachilie mbele za Bwana.
Uh-huh.
Yeye ndiye aliyepokea vile alikuwa ametayarisha moyo wake.
Uh-huh. Hallelujah.
Yule mwanamke aliyekuwa ametokwa na damu miaka 12 alisema nitajisongeza, nitajisogeza, nitajisongeza mpaka niguze pindo la Yesu.
Uh-huh. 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 Mm-hmm. Ah.
Usitake kujua watu wanasema nini, usitake kujua watu watakwambia nini.
Hallelujah. Uh-huh.
Ya kilichoko, jisongeze, jisongeze, songa, songa, songa mpaka uguze pindo la Yesu.
Eh. Yakatalabazataba. Yokotalabazanda. Hey. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm.
Utanyamazishwa. Kuna watu watakunyamazisha.
Uh-huh.
Kuna watu watakwambia watu kupiga kelele.
Uh-huh.
Kipofu Bartimayo alipiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi, Yesu naomba unihurumie.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Akaambiwa unapigia watu kelele.
Mpaka nione.
Kuna watu watakwambia unapiga kelele, lakini usinyamaze, paza sauti.
Uh-huh. Uh-huh.
Maana kuna vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho huvioni mpaka ufunguliwe macho yake ya kiroho, mpaka ufunguliwe macho ya kiroho ili ukaweze kuona tena.
Usichoke. Uh-huh. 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 Uh-huh.
Sasa hii unaona lakini sivyo, sasa hii unaona lakini sivyo, sasa hii unaona utajiri lakini ni mchache.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Mwambie Roho Bwana atoe utando katika macho yako, atoe utando katika macho yako, uweze kuona mbele, uweze kuona huduma yako.
Uh-huh. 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 Hallelujah. Oh my Lord.
Simama kwa miguu yako
Oh, hallelujah.
na ujiachie mbele za Bwana wakati mtumishi wa Mungu atakapofika mahali hapa.
Sotalabazandaraba.
Ujiachie mbele za Bwana na utapokea. Ibada ya leo si ibada ya kawaida. Kutoka siku mlioanzisha mpaka siku ya leo, hii si siku ya kawaida.
Oh. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Hata jana ulipokea na juzi ulipokea, yaani utabarikiwa.
Uh-huh. Uh-huh.
Mungu atafungulisha nyota yako popote ilipo.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
Wewe jiachie tu mbele za Bwana.
Oh. Kuna mambo haufai kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa mamlaka na uwezo kuombea nyumba yako. Umepewa mamlaka na uwezo kuombea rasilimali yako. Umepewa uwezo na mamlaka kuombea mashamba yako. Chochote Mungu alikubariki, usinyamaze katikati yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wakiona unaomba wataudhika, watasinywa.
Yes. Yes.
Lakini kipindi wanasinywa na wanaudhika, hapo kwa anga za kiroho malaika anasema endelea.
Yes. Yeah.
Malaika anasema endelea, maana wanachomeka.
Yes.
Malaika anasema songesha gia kidogo, songesha gia kidogo, songesha gia kidogo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kumbe kuna watu wanalonga na kulongola mambo yasiyo sawa kwa jamii za watu, kwa nyumba za watu, kwa ndoa za watu, kwa mipango ya watu.
Yes. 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 Yes.
Ukianza kitu kinafilisika, ukianza kitu kinakaukwa, kinanyauka, ukianza kitu kinaisha.
Yes. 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 Yes.
Umepewa uwezo wewe kama mtu wa Mungu kutabiria huduma yako, kutabiria kazi yako, kutabiria nyumba yako, kutabiria mke wako na mmeo.
Yes. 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 Yes.
Yaani usinyamaze.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ukinyamaza, basi majini yao itakuja kutamba kwa nyumba yako.
Yes.
Kuna vitu ukinyamaza, basi mapaka yao itakuja kuzoea kwa nyumba yako.
Yes.
Na ndio maana Roho anasema, sema unabii kwa mji huu. Unabii unasema watu hawalali maeneo haya. Unapoenda kufunga macho, unasikia vilio, vilio, vilio vya wafu. Unasikia mapaka zinalia mpaka kwa dirisha. Vitu vinapiringika ndani ya nyumba na kando zote kwa compound yako. Usingizi inaisha. Maandiko inasema hapo ndipo unaamuka kama shujaa wa Jehova, na unaongea kitu na unatabiri kitu na unasema mimi si wenu, siwataki. Bwana Yesu asifiwe.
Katika Biblia kuna mtu anaitwa Musa. Ukisoma maandiko vizuri unapata kwamba Musa anasimama wima, anakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kuna vitu lazima ukatae kama presha. Kuna vitu lazima ukatae kama kansa. Kuna vitu lazima ukatae kama aibu. Kuna vitu lazima ukatae kama utasa. Kuna vitu lazima ukatae kama njaa. Kuna vitu lazima ukatae kama ugomvi. Kuna vitu lazima ukatae, maana hapo ni kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo madhabahuni umewekwa wewe utamke. Hapo kwa hiyo ndoa umewekwa wewe utamke.
Yes.
Hapo kwa hilo boma umewekwa wewe utamke.
Yes.
Sasa majira na masaa haya hakuna nabii mwingine anaongea, ni sisi tumetumwa hapa. Maandiko inasema akachagua wanafunzi na akawaambia, nendeni ulimwenguni na mkatangaze habari njema. Habari njema ni kwamba watu wa maeneo haya watapona, watu wa maeneo haya watainuliwa, watu wa maeneo haya watajenga, watu wa maeneo haya wataoleka na kuoa, watu wa maeneo haya watanyonyesha. Walichokwamisha chako Mungu anaenda kufungua, walichokamata chako Mungu anaenda kusababisha watakiachilia kwa jina la Yesu. Walichomeza chako madumadu na nzige na parare lazima itatema, na parare ikitema utaona watoto, na parare ikitema utaona mali yako, na parare ikitema utaona umeinuliwa, na parare ikitema utaona umejazwa. Hautabaki wa kawaida, hautabaki wa kawaida, hata kama walikutangulia. Mungu anasema utawapita. Hiyo ni neno la unabii, hilo ni tamko la unabii. Lazima wapite waliotangulia kununua mang'ombe, lazima utangulie walio mbele yako, waliotangulia kununua ploti, utanunua wewe zaidi ya wao waliotangulia kuoleka, utaoleka kwa ndoa nzuri ya kuheshimika. Waliotangulia wakaoa, wewe utaoa mke mzuri. Ninaona harusi ndani ya maisha yako. Mungu anasema kwa ajili yako amekubali kushuka, amekubali kukuja. Biblia inasema akaenda kwa Zakayo na akakaa na Zakayo na akakula na Zakayo. Zakayo ambaye alikuwa mtoza ushuru, Yesu akaingia akakaa na Zakayo. Ninatangaza nikitumia mamlaka niliyopewa na Bwana, Yesu atakuja kwa kazi yako, Yesu atakuja kwa nyumba yenu, ataondoa maafa. Yesu atakuja mahali umezaliwa, hakuna shida. Yesu atakuja mahali unaishi, matatizo yataondoka. Akija Yesu utafurahia, akija Yesu utacheka, hautalia. Akija Yesu anakujanga, anaondoa maafa, anaondoa makaburi, anaondoa majeneza kwa maisha yako. Yesu ni Bwana. Elewa ya kwamba Yesu ni Bwana. Elewa ya kwamba Yesu anaweza. Elewa ya kwamba Yesu atakuinua. Sema Jesus. Sasa fanya namna hii toka leo, wacha kutembea na mawazo kusema eti ya kwangu ndio amefikia hapo, eti sitawahi fanikiwa. Mafanikio hiyo nayo ni ya wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuinuliwa brother, hiyo nayo ni ya wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Hiyo alama ya umasikini uliokuwa ndani, tunaomba leo alama iondoke.
Iondoke.
Wewe pia uitwe mbarikiwa, wewe pia uitwe matajiri, wewe pia uitwe bilionea.
Yes.
Jina la bilionea si la wale peke yao, hata wewe unaweza itwa jina la utajiri, si la wale peke yao, hata wewe unaweza itwa jina la mwanabiashara, si la wale peke yao, hata wewe unaweza itwa jina la waliojenga.
Hata wewe unaweza jenga. Wale waliosomesha, hata wewe unaweza somesha. Tunatabiri tukisema unabii, natangaza kwa jina la Yesu, lazima watakuachilia, lazima watatoka kwa anga zako. Waliokaa kwa nyungu, waliokaa kwa meko, waliokaa kwa mandumba, waliokaa kwa ndongore, wakisema majina yako, wakiliitia jina lako, wakakufunga funga, wakakufuata fuata. Ukianza biashara wanakufuata fuata, ukizaa mtoto wanakufuata fuata, ukitembea na amani wanakufuata fuata. Yesu amekubali kukutetea leo. Yesu amekubali kukuokoa leo. Mwanangu, acha nikwambie, wewe utaendelea, wewe utaendelea kwa maisha haya, kwa huduma hii, wewe utaendelea kwa anga za kiroho, wewe utasonga, viwango vitapanda. Natamka tena, hautakaa hapo milele, wewe utapanuka kiuchumi, wewe utapanuka kimaendeleo, wewe utapanuka. Wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Jehova. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sema inawezekana. Sema inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana.
Mimi kuitwa jina jipya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Jina lako linaweza badilika, na hata lisipobadilika, hali yako wacha ibadilike, moyo wako wacha ubadilike, mawazo yako wacha yabadilike.
Yes. Yes. Yes.
My brother, natabiri kama vile maandiko imeongea ya kwamba hata wewe ni nyota kwa nyumba yenu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Yes.
Hata wewe ni nyota kwa nyumba yenu.
Ndio.
Haleluya. Sema haleluya. Hiyo inawezekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tamko la nyota hili halina mapendeleo, hili ni la wote. Unapaswa kutembea na nyota, kukaa na nyota, kulala na nyota, kuishi na nyota.
Ndio.
Nyota si ya wale, nyota ni ya kwako.